Nilipenda kuwa nesi. Lakini nadhani kutokana na maisha nikaona niwe fundi. Labda ningekuwa na maisha au nyumbani kwetu pangekuwa kuna maisha mazuri, ningetimiza ndoto yangu pia. Kwenye ufundi ukishamshonea mtu mmoja nguo nzuri akavaa akapendeza, ataenda huko atauliziwa. Umeshonewa na nani? Nimeshonewa na mtu fulani. Ah, umependeza sana, amekushonea vizuri. Basi nimeipenda.
The Platform. Bwana, mambo vipi mwanafamilia wa FGA TV? Karibu tena kwenye The Platform, kipindi ambacho kinatembelea wajasiriamali. Sehemu yoyote ya biashara yako ilipo, basi The Platform tunatia miguu kuja kupiga na wewe story the way ulivyoanza mpaka ulipofikia. Mimi naitwa Hamisi Suleiman na moja kati ya watu ambao wananifanya naonekana vizuri hapa naitwa Diuson Diu, mkono wa mwanaume. Tuko Mwatano, tumekuja kupiga story na mwanadada ambaye yeye ni mshonaji, pia ni mjasiriamali ambaye anafanya shughuli zake katika jamii. Karibu sana The Platform. Kama nilivyosema mwanzo, tumetembelea Mwatano, sehemu ambayo tumemtembelea mwanadada ambaye anafanya kazi ya ushonaji, moja kati ya wajasiriamali ambao wanasaidia shughuli za kijamii hapa. Atakwenda kujielezea mwenyewe, lakini pia tutaweza kumpata vizuri au kumfahamu vizuri the way alivyoanza mpaka sasa hivi alipofikia. Karibu sana dada, kwema?
Kwema.
Za habari za hapa, mambo yanaenda kabisa?
Nzuri. Safi kabisa. Kabisa.
Sawa. Mimi na mwanafamilia wa FGA TV tunatamani kukufahamu zaidi. Unaitwa nani, lakini pia ulianza vipi mpaka sasa hivi kufikia hapa?
Kwa jina naitwa Mary au Mama Angel. Mimi kazi ya ufundi nimeanza muda mrefu sana. Kwanza nilianza nikiwa mdogo, mdogo sana. Nina miaka kama 10 hivi nashona. Ila rasmi kabisa kushona nimeanza 2020. Kujitegemea yani tuseme. Nilikuwa nashona nimeajiriwa, ila rasmi kujitegemea nimeanza 2020. Kwa baada ya hapo nilifungua ofisi yangu, nilifungua nikiwa na cherehani moja tu. Moja basi. Baada ya hapo nikapambana, nikapambana, yani mtaji wangu ulikuwa cherehani moja basi. Nikapambana, nikapambana mpaka sasa nilipofikia. Namshukuru Mungu nina cherehani 6.
Mimi nilikuwa natamani nijue au nifahamu zaidi ile passion kutoka pale ulipoanza mpaka sasa, mpaka ukafikia kipindi umefungua ofisi yako ukiwa na cherehani moja, ule msukumo uliupatia wapi?
Kwanza hii kazi nilikuwa naipenda nikiwa mtoto. Yaani ilikuwa ndoto yangu. Na nilikuwa na ndoto ya kuwa fundi mkubwa. Na mpaka saizi ni fundi mkubwa, sio mdogo. Kwa sababu kwanza kwa sasa hivi nafahamika, nimefundisha wanafunzi wengi sana. Kwa hiyo na yani niseme kwamba namshukuru Mungu kwa hatua niliyofikia, sio mbaya sana, na ninazidi kupambana ili nifike mbele zaidi.
Sawa. Mimi nataka kufahamu zaidi passion yako ya ushonaji ilipoanzia. Je, labda nyuma au nyuma ya pazia, labda kuna ndugu, labda mjomba bwana ni mshonaji au dada yangu au mama yangu. Kwa nini imekuwa hivyo mpaka leo hii bwana mimi ni fundi?
Hapana. Katika familia yetu au ukoo wetu hakuna fundi cherehani. Tofauti na baba yangu alikuwa fundi mbao. Lakini fundi cherehani au fundi yoyote yule hayupo. Nadhani ni kwamba ni Mungu tu aliamua kunipa hiki kipaji.
Tunaona ni moja kati ya kipaji cha hali ya juu, au tunaweza kusema ni msimamo wa hali ya juu. Baadhi ya watoto wengi bwana, mara nyingi hata mimi mwenyewe huko nilishasemaga kwamba mimi natamani kuja kuwa mtu fulani, lakini ni baadhi ya watoto wachache ambao wamesimamia msimamo wako ambao mpaka leo hii umekuwa fundi. Nje ya hii issue ya ushonaji, ni issue gani ambayo uliifikiria sana lakini haukuifanya mpaka leo hii?
Ukweli kabisa nilipenda kuwa nesi. Lakini nadhani kutokana na maisha nikaona niwe fundi. Labda ningekuwa na maisha au nyumbani kwetu pangekuwa kuna maisha mazuri, ningetimiza ndoto yangu pia. Na ingetimia. Kwa sababu mimi ni mtu ambaye nimekuwa nikiwa mpambanaji, nikiwa mdogo bado yani ni mpambanaji pia. Kwa hiyo ni watoto wachache ambao huwa wanatimiza ndoto.
wakiwa nazo. Lakini kuna wengine wanatimiza, sio wote. Ukipambana unapopahitaji panafika. Kikubwa tu ni upambanaji basi.
Sawa, baada ya wazazi kujua kwamba wewe ni moja kati ya watu ambao wanatamani kuwa mtu fulani, je, support yao ilikuwa vipi kwa upande wao kuja kushare na wewe hiki ambacho leo hii sisi wana platform hapa tumekuja kukutembelea?
Swali zuri. Kwanza kabisa ni washauri mabinti au vijana hata wa kiume. Inategemea na mazingira uliozaliwa wewe. Kama umezaliwa kwenye maisha mazuri, nadhani unaweza kuwa na ndoto ukamwambia baba akakutimizia. Lakini mimi kama mimi, mazingira niliyozaliwa nayo, hata kama ningemwambia baba yangu kwamba natamani kuwa mtu fulani, nadhani ndoto yangu isingetimia. Kwa sababu kwanza kabisa ndoto yangu ilikuwa sio ufundi, ndoto yangu ilikuwa kuwa nesi. Kwa hiyo nadhani nilienda kwenye ufundi kutokana na mazingira nayoishi mimi. Na yani kiukweli namshukuru Mungu. Niseme nilipambana kupata hii kazi. Lakini hata wazazi walinipa support. Siwezi kusema kwamba hawakunipa support, walinipa support pale ambapo walipaweza kunipa support, walinipa.
Ni ugumu gani ambao ulikutana nao baada ya kusema sasa mimi nataka nijitegemee na niende nifungue ofisi yangu mimi nijitegemee mimi kama mimi fundi ambaye nitakuja kuisaidia jamii mbeleni?
Changamoto lazima ipate. Kwanza mwanzoni mteja kukuamini kuwa we ni fundi mzuri inakuwa ni ngumu. Lakini kwa kuwa tayari nilikuwa najiamini, nilikuwa nishakuwa fundi mzuri kwa sababu nimeshona sehemu nyingi nyingi, sikuogopa. Nilifungua ofisi, baada ya kufungua ofisi mteja anakuja, wewe unajua kushona? Naambia najua kushona. Yaani kwenye ufundi ukishamshonea mtu mmoja nguo nzuri akavaa akapendeza, ataenda huko atauliziwa. Umeshonewa na nani? Nimeshonewa na mtu fulani. Ah, umependeza sana, amekushonea vizuri. Basi nimeipenda. Na yule ataipenda, atamleta. Kwa hiyo yani sikupata changamoto sana kwa sababu kwanza mimi ni fundi ambaye ni mzuri na nilikuwa najiamini, na nikishona nguo lazima uende ukauliziwe. Na nikishashona nguo huwezi ukajaribu kwamba ina marekebisho. Hicho kitu hakipo kwangu.
Okay, kitu kimoja ambacho nimejifunza hapa mimi kama mwananzengo wa The Platform, kwanza unatakiwa ujiamini katika shughuli yako yoyote ambayo unataka kuianza. Pili, ukipewa au ukiaminiwa na jamii, sasa unatakiwa ufanye kazi kwa ubora wa hali ya juu, the way ambavyo wewe utakavyo approach watu wako ambao wanakuja katika biashara yako. Hii ni The Platform, tunaendelea na mahojiano mafupi hapa na mwanadada ambaye yeye ni mshonaji na tumeona kweli kazi zake ni nzuri. Tunarudi kwako bwana, mimi nataka nifahamu zaidi. Sawa, umetuambia ugumu huko mkubwa na ulikuwa wa saizi ya kati, lakini pia hata nyumbani ulipotokea, nje ya kazi yako ya ushonaji hii unafanya na kazi gani nyingine?
Mimi pia ni mfanyabiashara.
Biashara gani?
Nauza vitambaa, lining, vifaa vya ushonaji mbalimbali. Na biashara zingine pia. Mimi ni mkulima pia, mfanyabiashara wa mazao pia, nipo huko.
Zao gani hasa unalifanyia sana kazi?
Sana sana mahindi. Huwa na msimu wa mavuno nanunua, bei ikipanda nauza.
Okay, sawa, tumetembelea hapa tumekuta una frame mbili ambazo unafanyia kazi. Na mimi tangu nimefika hapa nimekuona mwenyewe. Je, labda kuna mtu ambaye anakusaidia shughuli zako za kila siku hapa?
Ndiyo. Nina kijana ambaye anakaa dukani kwa ajili ya kuuza, lakini hapa kwenye ushonaji asilimia kubwa huwa nashona mwenyewe na pia huwa nakuwa na wanafunzi
Kijana ni jinsia gani wewe kijana?
wa kiume.
Kwa nini wa kiume?
Napenda wa kiume kwa sababu naona wa kiume wako serious na kazi tofauti na wa kike.
Hapo kwenye userious wa watoto wa kiume. Umeniambia watoto wa kiume ni wako serious kuliko wadada. Changamoto kubwa ambayo labda ulishai kuipata kwa wadada?
Wadada, changamoto ambayo nishawahi kuipata, mdada unaweza ukamleta, ukamfundisha kazi.
Kijua kazi tayari akishaingia vishawishi vya mwanaume, mwanaume akimchanganya huko akipata mtu, basi biashara inaishia hapo. Haiendelei mbele, anashindwa kufanya kazi. Kwa ndio maana napenda sana mfanyakazi wa kiume.
Wa kiume akioa?
Wa kiume akioa, maamuzi ni ya kwake yeye, kuacha kazi ama aendelee na kazi, aishi hapo karibu na kazi.
Okay, sawa. Umeweza kuelezea kwamba utofauti wa mfanyakazi wa kiume na wa kike. Je, ulishawahi kuexperience au ulishawahi kuajiri mtoto wa kike hapa akafanya hiki ambacho umetuambia labda?
Nimeshawahi kumwajiri, nimekaa naye kama miezi 6. Kwa hiyo nikawa nafanya naye kazi, baadaye akapata mchumba, akaolewa. Kwa sasa alivyoolewa, nikaona sasa hapana, bora nipate mfanyakazi wa kiume ambaye ana maamuzi yeye kwamba anaweza akapata mchumba akaishi hapo hapo karibu na kazi. Tofauti na wa kike, akipata mchumba huwezi kumzuia, anaweza akapata mchumba huko mbali huko mbali na mkoa, lazima tu atamfuata mwanaume, tofauti na wa kiume.
Okay, sawa. Mimi natamani ni share au tu share na wanafamilia wa FGA TV. Kipindi unaanza issue yako nzima ya kuwa fundi, sawa eh? Kwanza nataka nifahamu una familia?
Ndiyo.
Umeolewa?
Nimeolewa na watoto wawili wa kike tu.
Sawa, ulivyosema kwamba mtoto wa kike ambaye umemwajiri hapa labda anaweza akaolewa akaenda akamfuata mtoto wa kiume. Wewe ulivyoanza kazi yako hii ya kusema kwamba mimi bwana nataka niwe mshonaji, hakuna complication yoyote ambayo ilitokea kwa mshikaji?
Kwanza mimi nilianza nikiwa sijaolewa bado binti. Kwa hiyo nilifanya kazi nikiwa, yani wakati nimeajiriwa mimi nilikuwa sijaolewa. Kwa wakati nimeolewa, kwanza nilikuwa nafanya kazi Dar es Salaam. Kwa wakati nimeolewa, mume wangu alikuwa anafanya kazi Shinyanga. Kwa hiyo ikabidi niache kazi nimfuate. Ndio mwanzo wa kujiajiri. Baada ya hapo tukahamia Dodoma. Ndio.
Hii safari yote mlianza kwa pamoja kwamba mnahama mnaenda sehemu fulani mpaka sasa hivi mko hapa. Na hiyo suggestion ya kusema kwamba mimi bwana nataka tukaishi Dodoma, mlitoa wote wawili au yeye ndo alisema bwana na sasa hivi tunahamia Dodoma, inabidi tuhamishie makazi Dodoma?
Hapana, kama nilivyokuambia mwanzo, mimi baada ya kuishi Shinyanga mwanaume alihamishwa kikazi. Kwa hiyo nami nikamfuata kama nilivyokuambia mwanzo, yani msichana yani huna kipingamizi ukiwa na mume wako.
Sawa. Na support yake kubwa zaidi ni ikoje yeye kama mwanaume wako sasa?
Namshukuru Mungu kwanza, moja ananisapoti sana. Sapoti yake kubwa kwangu ni kuniruhusu mimi nifanye kazi. Unajua asilimia kubwa wanaume wengi huwa wana wivu. Kwanza moja, hawataki wake zao wasifanye kazi. Ama anaweza akaruhusu mwanamke fanya kazi lakini wahi kurudi nyumbani, yani sababu zinakuwa nyingi. Lakini mimi mume wangu namshukuru sana sana na namuombea sana. Ananiruhusu nafanya kazi na ananielewa kazi zinavyokuwa nyingi, msimu kama wa sikukuu, hata nikirudi saa 4 usiku ananielewa. Kwa hiyo namshukuru.
Sawa. Moja kati ya vitu ambavyo mimi nimejifunza zaidi pia, hata wewe mwanaume ambaye unamshikilia mdada wa watu na ana kazi zake na anafanya kazi yake kwa ipasavyo, lakini pia ni kazi ambayo inafanya hata familia ikiwa imelegalega basi iweze kuwa imara. Mruhusu bwana, usio unaminyaminya bwana, eh? Utafanya vitu vingine haviwezi kuendelea kwa sababu ya hiyo security yako ikiwa kubwa sana. Tunarudi kwako, jamii imekupokeaje baada ya kufika Dodoma ukasema bwana mimi ni fundi na nafanya kazi? Jamii ya hapa Mwatano imekupokeaje wewe kama mwanamke?
Jamii imenipokea vizuri, imenipokea vizuri sana na wananifahamu kwa kweli. Kwa hilo, hata ukitembea mtaa mzima ukiuliza fundi mzuri ni nani, lazima watakuelekeza kwa Mary au kwa Mama Angel. Ndio.
Sawa. Tumetembelea hapa kwako dada Mary au Mama Angel anakuita. Una frame mbili, tumekuta frame mbili. Wewe kama fundi unawezaje kumanage hizi frame mbili hapa ambazo sisi leo tunaziona kama wanafamilia wa The Platform?
Naweza. Ukiwa mwanamke mpambanaji huwezi kushindwa na jambo.
Huwezi hata kidogo. Kwa hiyo naziweza zote na kwa wakati mmoja pia.
Kuna yale maneno wanasema wananzengo kwamba yule bwana haiwezekani ile kazi tu. Vipi kwako hayawezi yakakusababishia chochote?
Hapana. Kwanza unaanza kumuomba Mungu, baada ya Mungu, Mungu anakusaidia, unaweza. Ndio.
Sawa, mimi nataka uniambie bwana, kama yote kabla sijakuuliza swali bwana, tumesikia hapa bwana, Mungu ndo kila kitu kwa kile kitu ambacho umekianza kwa siku. Ukiamka amka na Mungu, utakapofanya kazi fanya kazi na Mungu, lakini pia utakapolala mkabidhi maisha yako kwa Mungu. Amesema hapa Mama Angel. Sasa mimi nataka kujua Mama Angel, kitu gani ambacho kilikutokea huwezi kukisahau, kipo kwenye akili yako, kumbukumbu yako ya kila siku, tangu ulivyoanza hii shughuli mpaka leo hii tulipofika hapa The Platform?
Du. Nakumbuka siku moja, siku sitosahau. Alikuwa ni mteja, alipewa namba na mtu, akaleta kitenge chake hapa, akaniambia nishonee. Afu ni mteja wa kwanza. Nimemshonea nguo yake, nimemaliza asubuhi, akaniambia kama kesho asubuhi, akanipigia simu akaniambia naifuata nguo yangu, nikamwambia sawa. Nimekuja nimefungua ofisi na inyooshe ile nguo ikaungua. Alafu baada ya kuungua vitenge vilikuwa pande tatu. Kwa hiyo kwenye vitenge vitatu nimebakiza kipande kimoja. Ilikuwa sketi na blouse, nimeunguza sketi. Alafu imebaki kama nusu saa aje kuchukua nguo. I say. Kwanza nilihisi kuchanganyikiwa, nikasema nafanyaje hapa? Siwezi kuiziba kilaka, hawezi kunielewa. Kwa hiyo ilibidi nipambane, kila kitenge kilichobaki nikate upya nguo nishone. Alafu baada ya hapo mteja alivyokuja ikabidi, unajua mafundi bwana, uongo lazima utumike. Ikabidi nimuongope, nimwambie bwana kitenge kimefanyaje? Kimeisha. Nashukuru Mungu alinielewa. Hakunihoji sana. Kwa sababu alikuta nguo ni nzuri, alivaa akapendeza, basi akalizika.
Uzuri, kipindi unajielezea hapa nilitamani sana nikuswalike swali moja ambalo ilikuwa ni kasumba kubwa, lakini umeielezea kwamba baadhi ya mafundi wengi au mafundi wanajulikanaga kwamba bwana mafundi ni waongo waongo, lakini uzuri hapa umeelezea hali halisi iliyotokea. Pole kwanza.
Asante.
Sawa, mimi nataka uwape neno moja vijana au wanadada ambao wanakuangalia Mama Angel leo hii ulipotoka mpaka ulipofikia sasa hivi. Wape neno ambalo linaweza likawaamsha wale wote waliolala kwenye ndoto zao na wakafikia kama ulipofikia wewe sahihi.
Nachowashauri vijana, wawe wa kiume wawe wa kike, wasikate tamaa. Hata kama umesoma mpaka chuo. Yaani usikae tu kusema kwamba mimi nimesoma siwezi kuwa fundi cherehani, hapana. Kwa sisi ambao tunafahamu ufundi ni mzuri, yaani ukiwa fundi ni mzuri, unafanya kazi popote na unakupatia kipato kwa muda wowote. Kwa hiyo mimi nawashauri wapambane, wasichague kazi, na ufundi pia umesoma ndio, lakini kuwa na ufundi hata kidogo. Na pia nawakaribisha waje niwafundishe.
Okay, sawa. Kwa kumalizia zaidi bwana, mimi nataka nifahamu hapa hapa ndani ya ofisi yako hii ya ushonaji, ukiacha kushona sasa, ukiacha kuchezea cherehani, ni ishu gani nyingine ambayo wewe Mama Angel unaifanya?
Kwa humu ndani, humu ofisini, huwa nafundisha wanafunzi. Wanafunzi wakija nawafundisha.
Wewe sasa kama mwalimu, nakupa sasa ile pati yako kwamba bwana unataka wanafunzi. Sasa mwanafunzi wako anataka mpaka mimi nimfikie Mama Angel natakiwa niweje? Mpaka mimi nitake niwe fundi kama Mama Angel natakiwa yeye mwanafunzi awe vipi?
Mara nyingi wanafunzi huwa nikiwapokea huwa nawaambia kikubwa ni upambanaji na kukalili pia. Yaani unatakiwa upambane uwe kama mimi, huwa napenda kuwashauri hivyo. Ndio.
Muda mkubwa ambao unatumia labda kuwapa hilo somo?
Muda mkubwa huwa wanajifunza kwa miezi 6. Miezi 6 mtu anakuwa ameshajua. Kama ana kichwa chepesi, lakini kwa mtu ambaye ana kichwa kigumu anachukua mpaka mwaka. Ndio.
Bwana, Wanarudigi kwamba kusema bwana bila Mama Angel mimi nisingekuwa, wanarudigi?
Kwa hilo namshukuru Mungu. Yaani huwa wananipa mpaka zawadi, wananikumbuka huko walipo. Ndio.
Sawa, uwanja ni wako sasa Mama Angel hapa kutuambia unapatikanaje mitandao ya kijamii, lakini pia wanakupata wapi na namba zako za simu, ili sasa simu ziendelee kuita au simu nyingine zije.
Kwa mimi sio mpenzi sana wa mitandao ya kijamii, lakini Facebook unapatikana Mary Mambuya. Alafu namba zangu za simu ya Voda 0755899806. Alafu kuna Halotel 0623951596.
Sawa, ulikuwa wakati mzuri sana wa The Platform. Tumekupa mafunzo mazuri sana hapa. Wewe ambaye unaendelea kutufuatilia pale YouTube channel ya FGA TV, utakuwa umepata somo zuri au umejifunza vizuri kabisa. Tulikuwa Mwatano hapa kwa dada Mary ambaye yeye ni mshonaji na moja kati ya watu ambao wanasaidia maendeleo ya jamii hapa. Kwa wewe ambaye una nguo yako, sio mbaya ukafika kama uko hapa Miyuji. Mimi ni Hamisi Suleiman na hii ni The Platform. Nyuma ya kamera wapo bwana watu wawili ambao wananifanya naonekana vizuri zaidi hapa, bwana Mushi pamoja na Diuson Diu, mkono wa mwanaume, lakini pia nisimsahau Captain Kiepo. Yeye bwana ametutoa mkuku mkuku leo hii tunaonekana hapa kwenye kideo vizuri kabisa. Usiache kuifuatilia FGA TV pale jijini YouTube, ukishare, ukilike, pia ukicomment, lakini usisahau kumwambia mwenzako kuwa kusubscribe itakuwa bomba zaidi. Hadi wakati mwingine, usiache kuiangalia FGA TV. The Platform.